Waumini wa dini ya Kiislamu kupitia taasisi ya World Muslim League pamoja na taasisi ya Khidmatul Umma ya Kiwalani jijini Dar es Salaam leo wameendesha zoezi la kuchinja na kugawa nyama kwa makundi mbalimbali yenye uhitaji kwa wananchi wasiokuwa na uwezo, ikiwa ni utekelezaji wa suna ya kuchinja baada ya kumalizika kwa swala ya Eid el Adha kwa mahujaji katika mji mtakatifu wa Maka. Tujiunge tena na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Katika eneo la Kiwalani, taasisi ya Khidmatul Umma iliendesha zoezi la kuchinja ng'ombe 100, mbuzi 200 pamoja na ngamia wanne, ambapo nyama imetolewa kwa makundi maalum yakiwemo makundi ya yatima, akina mama wajane na wasiojiweza pamoja na wananchi wengine, zoezi ambalo litaendelea kwa siku 4 mfululizo.
Tuko katika Eid al-Adha 2024, leo siku ya Jumatatu, kurugenzi ya dawa na tabligh tunachinja nyama mbalimbali, tunachinja wanyama mbalimbali ikiwemo ngamia, ng'ombe, mbuzi, na alhamdulillah tumefanya utaratibu wa kuwagawia makundi maalum, makundi ya albino, makundi ya walemavu, watoto yatima, lakini vile vile kaya za wasiojiweza mbalimbali. Alhamdulillah.
Katika eneo la Tandika, taasisi ya World Muslim League imeendesha zoezi la kugawa nyama kwa wananchi zaidi ya 2000 kutoka katika makundi mbalimbali, ambapo mkuu wa wilaya Temeke Sixtus Mapunda aliendesha zoezi hilo.
Kwa hiyo kweli ni wadau wetu wa maendeleo, na hii taasisi kama mnavyoona leo Muslim World League leo wanatoa hii sadaka ya nyama kwa watu wahitaji, na nimeona kabisa kweli waliofika hapa ni watu wahitaji. Tuna uhakika siku ya leo watakwenda kushiriki na familia zao katika hali ya furaha kama watu wengine. Nichukue fursa hii kwanza kuwaomba wananchi tuungane mkono na hao watu, mashirika kama hayo au taasisi kama hizi ambazo zinaunga juhudi ya serikali za kuleta maendeleo kwa watu wake.
Zaidi ya kuchinja ambazo ni mbuzi 630, mbuzi ambao takriban watagawiwa kwa watu wasiopungua 2500. Watu 2500 watafaidika na mbuzi huyu. Na zoezi hili kwa mwaka huu tunalifanya hapa Dar es Salaam tu, hatukuweza kwenda mikoa mingine kwa sababu idadi iliyokuja ni idadi chache, na tunatarajia watakaopokea itawasaidia kwa siku 2 au 3 kutegemeana na familia ama ukubwa wa familia jinsi ilivyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam tuelekee mkoani Lindi ambapo